Coach, hongera kwa ubingwa ambao umeupata ukiwa kama kocha wa Simba. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa hiki ambacho umekipata?
Ni kupongeza watu wote kwa maana tasnia ya media kwa ujumla, TFF kwa kusimamia ligi, wapenzi wa soka, lakini kikubwa uongozi wa Simba kuweka katika mazingira mazuri wachezaji, lakini vile vile tunakuja kwa technical bench kuweza kutengeneza timu ambayo tulikuwa tunahitaji kurudisha heshima ya Simba kwa maana ya kuweza kupata pointi 3 kwenye kila mechi na hatimaye tuweze kuchukua ubingwa. Tumechukua ubingwa pasipo kufungwa, kwa maana sasa ni hongera kwa maana kwa wachezaji kwa kile ambacho wanakifanya. Ligi kwa ukubwa ilikuwa na ushindani mkubwa sana, kila mtu alikuwa anahitaji apate hichi ambacho nimekishika hapa, lakini mwisho wa siku kimekuwa kwa upande wa Simba. Hivyo sasa tunatokana na hili sasa tunakwenda kwenye historia nyingine sasa, kwa maana ya kuwakilisha Tanzania. Tunaangalia mapungufu ya kwenye ligi yetu na tunaangalia ushindani ambao tunakwenda kwenye CECAFA. Lakini wakumbushe katika historia ya soka katika Simba Queens, ina maana sasa walishachukua CECAFA na Champions League walifika nusu finali. Hakuna timu yoyote ile ambayo imefika huko. Kwa sasa mimi ambao tumechukua timu na ambaye tunafanya mapinduzi, tunakwenda kupambana na CECAFA na baada ya CECAFA tuweze kupita kile ambacho tumefanya tuweze. Kwa maana kwa ukubwa, kwa sababu tunashukuru Mungu kwa kuweza kuchukua ubingwa msimu huu na malengo yetu yako vile vile, kwa maana bado kuna mechi nyingine ambayo tunacheza na Geita, kwa maana sasa malengo yetu kuangalia mapungufu ya mechi ya leo na mazuri ya mechi ya leo ili kujipanga vizuri kwa mechi inayofuata. Sio kuchukua hichi basi tumekuwa tumeridhika, hapana. Kwa maana malengo yetu sisi ilikuwa ni kuchukua ubingwa na kumaliza pasipo kufungwa. Na tunaendelea na rekodi ile, japokuwa wachezaji wanakuwa na fatiki, wachezaji wanakuwa na majeraha, wachezaji wengine wanashindwa kucheza kwa sababu ya majeraha, lakini naamini kwa sababu tuliandaa timu tunakwenda tunapambana katika mechi ya mwisho kupata pointi 3.
Shukrani sana kocha. Kwa sababu ya muda.
La mwisho kabisa nikamate kombe hili kwa ajili ya kumwenzi Edna Lema na makocha wote wa ligi kuu ya wanawake Tanzania.
Rudia hapo.
Kombe hili niseme kwamba na mwenzi Edna Lema na makocha wote wa ligi kuu ya wanawake, kwa maana sasa msimu unapokuja ni vizuri tukaie kwenye ushindani wa kuweza kiufundi zaidi. Kuna timu nyingine zimekuja kucheza na Simba kuja kuwavunja Simba. Kwa sasa kwa msimu unaokuja tushindane kiufundi zaidi ili ligi ya ushindani zaidi ya huu uliokuwepo. Asante sana.
Shukrani sana kocha.